Kuja inawatosheleza?
Kwanza sisi kama Goodwill hatuko hapa kwa ajili ya misaada. Naomba niweke sawa kidogo, mnielewe vizuri hapo. Sisi kama Goodwill&Humanity Foundation hatuko hapa kwa ajili ya nini? Ya misaada. Serikali haisajili kituo, haitoi dhamana na wamiliki wa kituo ikiwa hawana uwezo wa kulea watoto. Si mnaelewa vizuri hapo? Serikali haitoi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitoi kibali kwa watu ambao hawana uwezo wa kulea watoto kabla ya wadhamini. Lazima kwanza nyenyewe mjiweze, mkisha, yani kwa sababu kama leo unategemea mdhamini au unategemea misaada, siku msaada ikuja watoto watakula nini? Siku msaada kuja watoto watalala na njaa. Kwa hiyo lazima mwenyewe kwanza ujiweze ndio uweze kuendesha kituo. Sisi tumeendesha hapa kituo miaka mitatu bila shilingi ya mfadhili. Miaka mingapi? Mitatu bila shilingi hata kilo moja ya mfadhili. Tumeanza kupata wafadhili kuanzia mwaka wa tatu, ndio tupata watu ambao wanaoleta donation. Kwa hiyo mjue kabisa, ukiona watu wanamiliki kituo ni lazima wale watu wenyewe wanajitosheleza kuwalea nini? Watoto. Serikali hatoi kibali, nasema wazi kabisa mbele ya Watanzania wote wasikie, hawatoi kibali kama hauna uwezo wa kulea nini? Watoto. Kwa sababu ziko fikra potofu katika jamii. Mfano kuonekana wanaolea vituo ni wapigaji mathalan. Yaani wapigaji maana yake watu wenye kudhulumu, wachukua mali za watu wakizitumia. Hizi ni dhana tofauti tofauti. Serikali haisajili kituo kama nyinyi wenye kituo hamna uwezo wa kulea. Kwa hiyo misaada nakuja moja kwa moja baada ya kutoa utangulizi na nakuja sasa kwenye jibu lako la ufupi. Misaada inoletwa haitoshelezi. Sijui umenipata hapo? Misaada inoletwa haitoshelezi. Hilo ndio jibu.